Siku ya kuamkia leo ebana, mchimba madini aliyekuwa anamtunza Alikiba pesa za kutosha, ukiacha pesa za mchimba madini huyo, lakini kuna baadhi ya watu au ndugu ambao walikuwa wamehudhuria kwenye shughuli hiyo, na wao walikuwa wakimtunza pesa Alikiba kiasi kwamba mpaka ikafikia taimu Alikiba akawa anakimbia kutunzwa hizo pesa. Sasa unaambiwa usiku wa kuamkia leo huko Katoro Geita ilisimama kwenye send off ya Monalisa Sylvester, mtoto wa mchimba madini maarufu Sylvester Muyamba almaarufu kama GSM wa huko Katoro. Star wa Bongo Flava Alikiba ndiye aliyekuwa mtumbuizaji kwenye event hiyo iliyoacha gumzo kutokana na jinsi pesa zilivyomwagwa. So naweza nikasema baba wa bibi harusi huyo mtarajiwa ambaye ndo GSM wa huko Katoro alimwaga dola, alimwaga pesa kwa msanii Alikiba, vitu kama hivi hapo, lakini ikafika taimu watu na wenyewe wakapenda vibe la msanii Alikiba, ndipo wakaanza kumtunza pesa Alikiba, na end of the time Alikiba akaona anyway nifanye ambacho kimenileta. Unaambiwa tajiri huyo bana ana pesa za kutosha kwa sababu yeye ni mmoja ya watu ambao wanajihusisha na biashara za madini. So Alikiba alipewa pesa na ndugu, alitunzwa pesa na ndugu, pesa za kutosha kiasi kwamba mpaka ikafika muda akaona ngoja niondoke tu, kwa sababu ndugu alikuwa ni wengi ambao wanampa pesa. So naambiwa kwenye send off hiyo bana, Alikiba pesa tu za kutunzwa ni zaidi ya milioni 100 na kitu, pesa tu za kutunzwa, acha pesa ambayo ameifata kuwa kama mtumbuizaji kwenye eneo hilo. Naambiwa bana, hii ni send off ambayo imetrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni send off tu, bado harusi. Sasa unadhani sijui harusi itakuwaje? Maandalizi kama hayo hapo. Unaambiwa binti check up alienda kufanya kwa helikopta, so kitu kidogo. Hii ni heshima kubwa sana. Sijui mdau utakuwa una kipi cha kusema kuhusiana na hii, utashusha komenti, takuja kupita nayo. Chao.
Free audio post-production by Auphonic.com.